Karibu sana, karibu sana. Bila shaka ndiwe nimepata taarifa zako, unataka kufanya kazi hapa, na tunaweza tukakaa ama tunaweza tukaendelea kuongea hivi hivi. Ehe, nipe utambulisho mfupi, unaitwa nani na unatokea maeneo gani na kwa sababu gani umekuja kuomba kazi hapa?
Mimi naitwa Kobeko, natokea Nzovwe Juu. Nimekuja hapa kuomba kazi, kazi ya usafi, na nimeipenda na ninaiweza.
Oh, ndugu Kobeko, nashukuru sana kwa sababu umejitambulisha vizuri na kazi ziko nyingi hapa za usafi, na kwa sababu wewe ni kijana mdogo ambaye unajiamini na unatafuta maisha, hapa kazi utaipata kabisa. Kwa hiyo umesema unatokea maeneo gani vile?
Mimi natokea Nzovwe Juu, yaani kule milimani.
Oh, milimani kule. Sawa sawa. Okay. Ya, nimesikia sifa zenu zilivyo nzuri, vijana wa milimani mnachapa sana kazi na kusema kweli, kwanza kabisa nikupe pongezi ya kuomba kazi hapa kwa sababu kazi umeishapata na kuanzia kesho utakuja kufanya kazi hapa. Kwa hiyo wewe nenda tu nyumbani leo upumzike, kesho uingie kazini.
Bosi, samahani, naomba nikuombe kitu kimoja.
Ah, bila samani kijana wangu, hebu niulize hilo swala, hebu nishirikishe tu, wala usio na shaka.
Asante sana kama utanielewa. Hapa nilipo njaa inauma, sijala siku 3. Kwa kusema hivyo, naomba unisaidie chakula bosi wangu.
Kwanza kabisa pole sana ndugu yangu kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani uko na matatizo. Chakula utapata na kazi kama nilivyokuambia utaanza kesho. Kwa hiyo cha kufanya hapa, twende jikoni kwangu ukapate chakula, lakini pia usisahau kuwa mwajibikaji, kwa sababu hii dunia bila kuwajibika ndugu yangu ni matatizo.
Sikutegemea kama ungelisema hivyo. Hakika Mungu akubariki. Bosi wangu, naomba nifupishe maongezi, ni muhimu kwenda jikoni.